No water, no life. No water, no life. No water, no life.
Ni sauti za wakazi wa mji wa kale kaunti ya Mombasa walioandamana hadi ofisi za Mombasa Waters wakilalamikia ukosefu wa maji yapata miezi 6 kwa sasa.
Pesa zetu si za devaluation, pesa yetu halali. Tushachoka, tushachoka.
Kulingana na Juma Ali Mohamed, mkazi wa Old Town, amelalamikia kutokarabatiwa kwa paipu zilizopasuka, kukosa kusambaza maji kwa maeneo hitajika.
Maji wa Old Town. Lengo letu kubwa hili ni maji, tuna shida na maji. Na message moja kwa wale watu wa meter reading. Kuna sehemu nyingi sana maji ya water hii iko flow, ina pipe zimepasuka, maji inapotea, lakini manyumbani huwa hatuna maji. Shida hii utaona kila mahali barabarani flood ya water. Siku za maji za kutoka utaona maji yametoka hapo barabarani, lakini nyumbani huwa hatuna maji.
Kila siku au wiki ijayo, wiki ijayo imefika miezi 6. Tungoje tena miezi 6. Haiwezekani. Wanakaa maofisini hapa, wanakula mishahara ya bure na kazi hawafanyi. Kudeliver, they don't deliver. Wamekaa tu hapa na mapati na afternoon tea na machai ya saa 4, lakini delivery ya kazi hakuna.
Aidha, meneja mkuu wa idara ya uhandisi Mombasa Waters amekiri kuwa chanzo cha ukosefu wa maji ni kutokana na umbali na uchache kutoka kwa maeneo yanayotegemewa kutoa maji hayo.
Maji ile tunapata katika kaunti ya Mombasa tunatoa kwa kaunti zingine, kaunti ya Kilifi kule kuna mtambo unaitwa Baricho, na huo mtambo pia unatumia stima. Kuna maji ingine inatoka kaunti ya Taita Taveta inaitwa Mzima Springs. Kutoka Mzima Springs kukuja Mombasa ni 220 kilomita. Tuna maji ingine inatoka Kwale County, Malele Springs na Tiwi Boreholes. Kutoka huko kuja Mombasa ni 40 kilomita, ni kilomita 40. So kwa mambo yote ni kwamba hizo mahali maji, mabao yote ya maji mahali inatoka vidimbwi za maji zote, sisi kama Mombasa ni sisi tuko mwisho. So inategemea wale watu wako kwa hizo mabomba ya maji ni wakunywe, ni kama sisi tunapata ile kidogo imebaki, lakini pia twaelewa hata wao hawapati ile ya kutosha, kwa sababu pia kuna mgao na wale wanasimamia kule maji inatoka, ndio pia tusikose kabisa. But kwa sasa kama sasa Mombasa County mahitaji yetu ni cubic mita 200,000, na kwa sasa tunapata 30 hadi 35 kwa siku. Kwa hivyo kwa maji kwa sasa na ni kwa Mombasa yote tunapeana kwa mgao.
Huku ujumbe wake kwa wale wanaokosa maji ukiwa kuwa na matumaini ya hivi karibuni kwa mambo yatakuwa shwari.
Kwa wale watu wamekosa maji, tunaomba watuie radhi, tuwajue ya kwamba hatuwapatii maji ya kutosha, lakini sasa vile mvua imeanza kunyesha, tunatarajia maji itarudi ile kiwango ya kawaida, na pia kuna miradi imewekwa na serikali kuu itakuja kutatua hizo shida, mmoja yao ni Mwache Dam. So kwa ile kuna mipangilio ya kutatua hizo shida kwa hapo usoni.
Hata hivyo, wakazi hao wamesita endapo tatizo hilo litasuluhishwa, basi wataandamana kwa ofisi hizo kwa umma mkubwa.
Kwa hivyo leo tumekuja kwa unyenyekevu na utaratibu kuomba ili msaada mtuhudumie. Next time tutakuja mtaa mzima wa Old Town tutakuwa tuko hapo.
Mji mzima.
Edwin Mwandau, Al Shifaa TV, Mombasa.